Ningependa pia tukubaliane kwamba katika kipindi hiki ama vipindi hivi kuanzia leo tutavirekodi kwa sababu ya kurejelea wakati ujao. Pili, tutakuwa tukijadili miswada mbalimbali tukiandika, lakini kukitokea labda kwa njia moja ama nyingine hujaelewa ama hujaona yale yameandikwa vizuri, na kusihi nyoshe mkono ili kuuliza uweze kupewa mwafaka kuhusu tatizo lolote ambalo huenda likatokea.
Nataka pili.
Naona tayari tumeshafika idadi wanafunzi 28. Tutachukua fursa hii tuanze moja kwa moja tukiendelea kuwakaribisha wale ambao watajiunga nasi. Na katika vipindi hivi vya insha, wanafunzi,
Natoka direct.
watu bado hawajazima sauti zao, na tumesema wanafunzi wawajibike. Ryan Kirimi, hujazima sauti na unapiga kelele pale tu. Tafadhali, una uwezo wa kuzima sauti yako. Zima sauti yako. Ukiwa na swali utapewa fursa na utaiwezesha. Tyron, zima sauti. Kail Seda, zima sauti. Safi. Basi tutaanza kuangazia insha na nitaanza na utangulizi wenyewe. Wakati naanza na utangulizi, Alvin Njoroge wezesha video, Ephraim Wanyonyi video, Fiona, Gloria muonekane, kwa sababu mnaweza kuingia darasani tu na muende kulala. Katika insha, wanafunzi, tuna aina mbili kuu za insha. Tunasema kuna aina mbili kuu za insha. Tuna aina mbili kuu za insha. Na tunaposema aina mbili kuu za insha, uwe makini hapa kwa sababu hii kazi mwanafunzi itakusaidia hadi kidato cha 4. Ningependa nikuchanganulie uandishi wa insha kuanzia mwanzo kabisa, ili tunapojenga undani wa makala yenyewe ya insha uwe una uhakika kuhusu kiini, chimbuko, muundo na utaratibu wenyewe kikamilifu. Kwa hivyo katika aina hizi kuu kuna insha za ubunifu. Sehemu ya kwanza huwa tuna insha za ubunifu. Kwa hiyo kutokana na jina lenyewe ubunifu, ina maana kwamba insha hizi mwanafunzi hazina muundo au mtindo maalum. Wewe una uhuru wa kuandika insha yako kutokana na fikra zako za kiubunifu. Unabuni tu. Kwa mfano kama ni visa, unabuni kisa. Unaweza ambiwa andika insha kuhusu ajali mbaya barabarani, na kuna uwezekano wewe hujawahi kushuhudia ajali. Sasa mwanafunzi, itakuwa maajabu sana wewe uandike kwenye karatasi, umeambiwa andika ajali mbaya ambayo umewahi kushuhudia ya kusikitisha, na uandike katika karatasi ya mtihani, samahani mwalimu, mimi sijawahi kushuhudia ajali, na uachie hapo. Ama uulizwe andika insha kuhusu harusi ya kufana, nawe mwanafunzi uandike pale, samahani mwalimu, mimi sijawahi kuhudhuria harusi, sivyo? Kwa hivyo tunapoangazia insha za ubunifu, ni insha ambazo zinakutaka wewe kubuni tu maneno ambayo unayasimulia. Aina ya pili ya insha huwa ni insha za kiuamilifu. Insha za kiuamilifu. Tunapoongelea kiuamilifu, hizi ni insha ambazo zina mtindo na muundo mahususi maalum.
ambapo kuna vigezo ambavyo lazima uvishughulikie katika uandishi wa insha yenyewe. Pia lazima mtindo wake kuanzia mada, utangulizi, kiwiliwili hadi hitimisho ina muundo mahususi. Na mara nyingi huwa zinapeana mwongozo ama huwa zina mwongozo maalum ambao unahitajika kufuata kama mwanafunzi. Kwa hivyo tumesema aina kuu za insha ni mbili, na hizi ni insha za ubunifu na insha za kiuamilifu. Na tumeelezea tu kwa kifupi kuhusu insha za ubunifu, tukasema tutaandika kuhusu insha za ubunifu kisha tuelezee kwa kifupi. Ninapoandika pia nawe andika, ili nikimaliza nawe pia uwe umemaliza. Kwa hivyo tutakuwa tunajadili tukiandika ili kuokoa muda. Tutasema kwamba insha za ubunifu huwa ni huhitaji kubuni maudhui. Hizi insha mwanafunzi hubuni maudhui. Kubuni ni kujijengea tu maudhui. Kwa hivyo utabuni maudhui, utayabuni mazingira, wahusika na kadhalika. Insha hizi zaweza kuwa za methali. Nimesema kwamba insha hizi za kiubunifu zinaweza kuwa za methali, kuna nyingine za mdokezo, na insha za mdokezo nilikuwa nimewaelezea kabla tuende likizo ya corona kwamba insha za mdokezo unaweza pewa mwanzo ama mwisho wa insha, dokezo ama mada za insha ambazo hazina mtindo rasmi. Kwa hivyo kile cha kuelimisha hapa ni kwamba insha hizi za ubunifu huwa hazina mtindo rasmi, ule urasmi haupo. Sasa wewe mwanafunzi una uhuru na uwezo wa kubuni tu masimulizi ama kubuni mtungo wako, almradi wafikie maudhui lengwa. Sababu kwa mfano unapopewa insha ya methali, lazima ulenge maudhui yanayoafikiana na kuingiana na methali ambayo utakuwa umepewa. Kwa hivyo ni muhimu sana katika insha hizi za ubunifu uwe makini ili ulenge maudhui vilivyo kupata alama zako 20. Na katika insha za kiuamilifu tumeelezea kwa kifupi, tukasema insha za kiuamilifu. Katika insha za kiuamilifu tutasema kwa kifupi kabisa kwamba ni maandishi yenye mtindo maalum